نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، مع حديث جديد من حديث أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس. أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya tano kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku, na hadithi yetu ya leo ni hadithi iliyoko kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Sahaba huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asumulia kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni mtu kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kushuhudia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili ni kuisimamisha swala kama namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nyakati zile alizotupangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa nyakati tunazotaka sisi. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka kwa kiwango kile tulichopangiwa na sheria na kwa muda ule ambao kwamba uliopangwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapozunguka na ukawa una milki fulani, basi ni lazima utoe kiwango fulani uwafikishie watu fulani kama namna alivyopangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala hili la zakat. Nguzo ya nne ni kuenda kuizuru Al-Kaaba kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya haji. Ama nguzo ya tano ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Endapo utasikiliza kuwa mwezi umeandama, uwe utafunga kwa kifua kipana, ili hali ukiwa umeridhika wewe, hukulazimishwa kutokamana na funga hiyo, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tubarikie kwa haya tuliyosikiliza, hakika yake ni muweza.
نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.